Nitamalizia tu kwa upande wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo rawahu Imam Abu Daudi wa Tirmidhi wa hasanahu al-Allama al-Muhaddith al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah katika Sahihu at-Targhib. Hadithi hii ni hadithi ya Abu Darda radhiallahu anhu. Qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hadithi hii ni mashuhuri ladaikum, ni kila mmoja anaielewa. Man salaka tariqan yaltamis fihi ilman, yeyote ambaye anayefuata njia, lakini njia hiyo ni njia ambayo ya kuitafuta elimu. Kuitafuta elimu, shuruti lazima iwe njia ya kutafuta elimu. Sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah atamsahilishia njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ukiitafuta na kuifuata njia ya kwenda kusoma elimu ya sharii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusahilishia njia ya kwenda peponi. Maneno yamenyoka kabisa, musmar, kwamba ukisoma elimu ya dini, elimu sharia, naam, njia ya peponi nyeupe. Lakini hatusemi kwa maana watu wasisome sekula. Wasome, la dalili maana. Hakuna dalili iliyokuja kukataza kwamba kusiweko na elimu hizi za sayansi, biology, chemistry, physics na elimu nyingine za uhasibu, elimu nyingine za civil engineering na mambo mengine mbalimbali. Hakuna dalili ya ukatazaji huo, bali njia ambayo utaipata ya kwenda peponi ni pale ambapo utaposhika njia ya kuitafuta hiyo elimu hiyo ambayo ya kisheria, ilmu shar'i. Na ndio maana ikawa ilmu shar'i ina dhawabit, ina dhawabit. Kwa nini? Kwa sababu huku mbele kuna jambo la pepo, na moja katika kidhibiti chake kikubwa kabisa ni suala la kuisafisha nia, ikhlasu nia. Unaposoma elimu ya dini uwe na nia safi, lillahi lillahi, kwamba unasoma kwa ajili ya Allah. Ikiingia kidogo tu wasoma ili uwe kaza, basi inakuwa ile tutasema baraka yote ya elimu haipo. Kuna ndugu zangu wengi wanasoma elimu ya dini, sijui katika nyoyo zao Allah anawajua, lakini unahisi sasa kwamba huyu anasoma hii elimu ya dini anang'ang'ana, si anataka apande pipa tu, apande pipa. Mwingine anasoma ili kwamba akirudi iwe suala la kupata ajira lisiwe tena linachenga chenga. Umesoma, amemaliza mimi, basi mshahara wako utakuwa hivi. Bwana soma, maliza vizuri huko, unajua kazi ziko nje nje. Sasa usomaji wa elimu ya dini hautaki hivyo, wewe soma tu. Ukisoma kwa nia ya kumkhalisishia Allah peke yake, Allah vile vile atatia baraka katika elimu hiyo, na bila shaka ndio hapo utapotengezewa mazingira ya njia ya kwenda peponi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innal malaikata, na kwa hakika malaika, latadha ajnihataha litalibil ilmi, wanafunika mbawa zao kwa mwanafunzi, wanafunika mbawa zao. Kwa hiyo wanafunzi siku zote wanakuwa katika hali ya ulinzi wa malaika, katika ile hali ambayo ya protection iliyokuwa kubwa kutoka kwa malaika. Na kwa namna hiyo basi mwanafunzi anakuwa katika bonus pale anapoanza kusoma mpaka anapomaliza, malaika wamfunika mbawa zake, anakuwa hana haja tena Ya kuhangaika kutafuta ulinzi. Kuna baadhi ya sehemu inabidi mtu ili uweze kusoma lazima utafute ulinzi, ima utafute jiherizi kubwa wasije kwa kuroga wenzio, la si hivyo utapiga disco. Ah bwana amepiga disco bwana, amepiga disco, wamekuchezea bwana. Pepa ile ilikuwa rahisi, lakini elimu ya dini haiko katika sampuli hiyo. Akasema mahali shahidi sasa katika topic yetu.